E bana, kwa wale ambao wamezaliwa 80s na 90s mnamjua Snoop Dogg Dogg. Snoop Dogg Dogg ameacha kuvuta bangi. Unaweza ukashangaa kwa nini nakwambia hivi, lakini yes, Snoop Dogg ameacha kuvuta bangi. Amesema hataki tena moshi. Moshi, watu waliotoka mitaani tunajua moshi ni nini? Bangi. So ameacha tena, ameacha moshi, hataki tena moshi. Snoop Dogg aliposti mwenyewe kwenye akaunti yake na kuwekea uone, akasema sitaki tena moshi. So tafsiri iliyokuja haraka haraka ni kwamba hataki tena kuvuta bangi. Ndio tafsiri iliyokuja. Hata wewe nilivyokuambia kwamba Snoop Dogg ameposti mwenyewe kwamba sitaki tena moshi, wewe umeamini au umeelewa kwamba hataki tena kuvuta bangi? That's the definition comes in your mind haraka haraka when you hear Snoop Dogg doesn't want smokes anymore. You see, unaanza kusema kaacha bangi. Kama kaacha bangi na mimi naacha bangi. But turns out ni idea ya kutangaza bidhaa
Solo Stove Fix 5. They took out the smoke. Matter of fact, you should go get you one. Get you two. I'm Snoop Dogg. Go to solostove.
Inayouzwa na kampuni fulani. Sihitaji kwa sababu ya matangazo, lakini hiyo kampuni wanauza hiyo bidhaa ni jiko ambalo halina moshi, ni jiko ambalo linatumika halina moshi. Hii ndo mtaelewa siku hizi kimebadilika kitu gani. Sasa hivi ukitaka kuuza unahitaji vitu viwili. Cha kwanza unahitaji attention. Attention ndo itafanya watu wanunue bidhaa yako. Kwa sababu gani? Watu wanaangalia watu wengi wako wapi, na huyu ni nani, anazungumzwaje, anasemwa vipi, ndo watu wanakuja kukusikiliza. So Snoop Dogg ametumia hiyo style kupata attention kwamba hasa tena hataki moshi, hataki kuvuta. Kwa hiyo attention ikaja kwake. Attention ilivyokuja kwake kawapiga na majiko. Nauza majiko bwana, si nzoe mimi. Nauza majiko. Uzi nani hataki moshi? Snoop Dogg bila hiyo siwezi. See, lakini all in all you need to grab attention. Ukisha grab attention utakuja kuuza. The same way na wewe na kuchallenge. Hauwezi kuuza hizo bidhaa ulizonazo bila kupata attention ya watu. Attention lazima uitafute attention. Attention anyway. Kuna namna tofauti za kujenga attention na one of the ways ya kujenga attention ni watu wanatafuta attention kupitia scandals. Kama Afrika Mashariki tunaongoza kwa scandal. Tunapenda sana scandal ili tutengeneze attention kwa watu. Lakini namba moja mbili tunatumiaga labda kufurahisha watu. Unaenda mtandaoni unakata mauno, au labda unaenda mtandaoni labda unapiga umbea, unaongea, unacheza, unaimba kupata attention. Wengine wanaenda mtandaoni kutengeneza vitu vya uongo. Oh, mimi labda ninajua sana, mimi maarufu sana, mimi tajiri sana, mimi hivi. Yote kutafuta attention. So all in all, hizo zote ni marketing strategy and zote zinafaa kwenye kujenga biashara yako. Kwa hiyo the same same Snoop Dogg alivyotumia kupata traffic attention kwake, ndo utaelewa kwamba sasa hivi ili na sisi tuuze tunahitaji tutengeneze attention. Kwa hiyo like Snoop Dogg alivyofanya, and I tell you something, if you want to sell more, achana na sponsored ads, achana sijui na nani, find a way upate attention. Ukipata attention, that's the easiest way watu wanaweza kukusikiliza. Naitwa Dukahuru, naomba nikukute tena hapa. Tagi na rafiki yako naye aje asikize hichi. Asante.